Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine na wakati mwingine tena tunaungana katika vipindi vyetu mbalimbali, na lengo ni kujuzana katika yale yaliyokuwa mazuri na bora, haswa katika manufaa ya kiafya pamoja na namna unaweza kunufaika na dunia katika jamii pamoja na familia zetu kwa ujumla. Lakini leo lipo jambo muhimu sana ambalo niko nalo mezani, na lengo ni kutaka kujua wewe pamoja nami tupate ilmu ambayo tutakayoipata kwa Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kwa malengo makubwa kabisa ni kujinusuru na kujikwamua pale tunapokwama, haswa kutokana na masala na maradhi yaliyotuzonga ndani ya miili yetu, haswa katika kipengele kizima cha uchawi. Maanake watu wanachukulia uchawi ni kitu kidogo sana ambacho wanaweza kifanyika katika toleo mara moja kikamalizika, kitu ambacho si kweli. Uchawi una taratibu zake na namna ya kuweza kufanya si jambo jepesi, si jambo rahisi kabisa. Na Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali tutakwenda kuungana naye muda mchache kutoka sasa, ili akatujuza katika yale yaliyokuwa mengi na mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya kwenda kutazama hayo yote, basi tutapeka salamu kwake Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kujua je, ni kwa namna gani tunaweza tukajinusuru na kujikwamua kutokana na machawi mbalimbali yaliyomo ndani ya miili yetu, hasa yaliyojikita kwa muda mrefu na yaliyoingia kwa muda mfupi, ambayo yanatutesa wanadamu wengi katika zama za sasa. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko imara na afya njema kabisa, kwa lengo la kutujuza katika haya mengi ambayo yako mezani kwetu, haswa kunako madhara makubwa ambayo kwa sasa jamii nyingi zimekumbwa na maradhi yatokanayo na machawi ndani ya miili yetu. Sasa vipi tunaweza tukafanya? Hili ndio swali ambalo tutakwenda kutazama na kuangazia leo hapa kwa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Atatupa majibu ya nini tufanye ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yalla, jamii nyingi kwa sasa zimekumbwa na kugubikwa na maradhi yatokanayo na machawi, haswa maradhi ambayo yanashabiana sambamba kabisa na maradhi ya kibiolojia.
Yalla yalla. Sahih.
Kwa bahati mbaya, jamii zetu sasa zimekumbwa na wanahisi kwamba uchawi ni kitu kidogo sana na kinaweza kutolewa kwa urahisi sana.
Sahih.
Sasa sijui tu wanafikiri katika hali za namna gani, tunaomba pate majibu yake. Vipi tunaweza tukafanya ili kujinusuru na kujikwamua katika mtego ambao tuliotegwa na masala mazima ya machawi katika afya, afya zikatoweka, ile uimara ukaondoka, lakini pia tukazongwa na kila aina ya madhara yanayoshabiana kabisa na masala mazima ya uchawi. Vipi tunaweza tukafanya ili tukaweza kunusurika na masala haya ya machawi?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Uchawi ni kitu kibaya sana sana sana, na siku zote tunasema faman amila sihra falyatabawa maq'adahu minan nar, yoyote yule ambaye anayefanya uchawi akadhuru watu, akawatia maradhi watu, akaharibu kazi za watu, akaharibu mipango ya watu kwa kutokana na sihri ambazo yeye anazozifanya na kwake yeye ikawa ndiyo furaha yake, basi huyu ajiandae kuwa ni mmoja katika watu wa motoni, iwapo kama hatoacha na akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allahu akbar. Naam. Naam. Naam.
Sasa kuna watu wengi sana wamesibiwa na machawi na machawi yameharibu afya zao, lakini kuna baadhi ya watu nao wamesibiwa na machawi, lakini machawi yakaharibu shughuli zao.
Naam. Naam.
Lakini kuna watu ambao wamesibiwa na uchawi na uchawi ukaharibu mahusiano yao, wahalum majara na mengine mengi sana ambayo yanaweza kujitokeza.
Yao.
Lakini siku ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala nitajikita katika uchawi wenye kuleta maradhi.
Naam.
Kuna watu wameumwa sana, Alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Katika ardhi ya Mombasa nchini Kenya yupo ndugu yetu mmoja, yeye aliumwa sana.
Naam.
Kwa hiyo katika kuumwa akaenda katika hospitali za aina mbalimbali, na kila hospitali alipokuwa akifika akifanyiwa vipimo wanampa majibu mengine.
Naam.
Yaani hospitali hii inatoa majibu haya, hospitali nyingine inatoa majibu mengine, hospitali mpaka ikafikia wakati sasa hajui anachoumwa ni nini na hajui anashika maelezo ya daktari gani kati ya zile hospitali ambaye yeye amezitembelea katika hali za namna hiyo.
Naam. Ni nini? Naam.
Huyu ndugu yetu yeye miguu yake ilikuwa ni mizito sana.
Naam.
Na imejaa ile miguu, imevimba, lakini inakuwa na maumivu makali sana katika hali za namna hiyo. Basi ametumia madawa sana mpaka watu wakawa wanamshauri labda asafiri atoke nchini Kenya aende katika maeneo mengine akatafute tiba, huenda madaktari labda wa nchini Kenya hawajavumbua tatizo lake haswa ni nini.
Naam. Naam.
Lakini wakati wako yeye pamoja na wana familia wakishauriana twende wapi, wengine wakasema aletwe Arusha, wengine wakasema basi aletwe Dar es Salaam.
Naam.
Lakini kadhalika akapatikana mtu mmoja akasema, kabla ya kuyafanya hayo, kwa nini tusiwasiliane kwanza na mashekhe angalau wamfanyie tiba, labda huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mazuri.
Naam.
Sasa katika pita pita huku na kule, wakawa wamezipata namba zetu, wakawasiliana nasi.
Naam.
Basi baada ya kuwasiliana nasi wakatuambia inawezekanaje basi nyinyi mkaja katika ardhi ya Mombasa? Tukawaambia inawezekana, sisi tuna usafiri wetu. Jambo la kwanza kabisa tuwe na uhakika wa mafuta ya gari ya kwenda na kurudi, lakini kadhalika vile vile namna ya kuvusha pale boda, lakini kadhalika vile vile tujue na tatizo lake kiujumla, ili tuchukue zile silaha zinazofaa kwa ajili ya kufanya majambo hayo, ikiwa kama ni masala ya kisihri.
Naam. Naam. Naam.
Kwa dalili ambazo mtakazotueleza nyinyi, sisi tunaweza tukajua biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Basi wakafanya hivyo. Baada ya kufanya hivyo, tulifika katika ardhi ya Mombasa nchini Kenya, alhamdulillah.
Mombasa
Na haya ambayo nataka kuyaeleza hapa ndiyo tuliyoyafanya kwa mgonjwa wetu, na alhamdulillah hivi tunavyosema ni mtu ambaye anaendelea na ishtighali zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
zake.
Jambo la kwanza, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan pamoja na ndugu yetu ambaye kwa sasa yupo hadhir anatufuatilia kwa ufasaha wa hali ya juu, ni kwamba lazima unapotaka kufanya kitu ukifanye kwa ilmu na maarifa.
Yalla. Naam. Maarifa.
Najua ilmu ni kitu kingine na maarifa ujue ni kitu kingine.
Naam. Naam.
Kwa nini nasema tufanye kwa ilmu na maarifa?
Maarifa
Tukizungumzia maarifa, maarifa maana yake ni kukijua au kuujua ugonjwa wenyewe.
wenyewe.
Haya ni maarifa.
Naam.
Alafu ilmu ni namna ya kuyaondosha yale magonjwa.
Maradhi.
Kwa hiyo lazima mtu uwe na ilmu na maarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maarifa.
Lazima uwe na ilmu ya kujua ya namna gani utategua machawi yaliyomsibu mwanadamu, na lazima uwe na maarifa ya kujua ni uchawi gani uliomsibu huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mwanadamu.
Tulipomwona tu mgonjwa wetu tukabaini tatizo lake nini, tukategua kwa wepesi, mambo yakaenda sawa. Sikiliza sasa mambo.
Allahu akbar. Naam.
Idha aradta ikhraja sihri wa jilbihi min mahalli dafnihi fakhudh majuran jadidan wamla'ahu ma'an watakunu qad katabta fil majur wa akhrajatil ardu athqalaha thalatha marrat.
Allahu akbar.
Wanasema wanawavyoni, pindi ambapo unapotaka kuondosha machawi yaliyomsibu mwanadamu, wajilbihi, na kuyavuta hayo machawi, min mahali dafnihi, kutoka mahala ambapo uchawi huo umezikwa, ukawa unapumua na kutoa mionzi, na hivyo kwenda kuleta athari na madhara kwa mtu ambao uchawi umeelekezwa kwa mtu huyo.
Naam. Naam. Naam.
Ukitaka kuondosha katika hali ya namna hiyo, fakhudh majuran jadidan, kinachotakiwa ufanye wewe, jambo la kwanza, chukua jagi jipya kabisa ambalo halijaanza kutumika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kutumika.
Kisha ufanye nini? Wamlaahu ma'an, Na kadhalika hilo jagi utalijaza maji. Watakunu qad katabta fil majura, na wakati huo utakuwa umeandika katika lile jagi aya hii inayopatikana katika Suratu Zalzala inayosomeka wa akhrajatil ardu athqalaha. Utakuwa umeandika hii aya katika qa'ri almajura, kwa maana ndani ya jagi lile utakuwa umeandika aya hii thalatha marat, mara tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jagi.
Hapa kuna vitu viwili al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani vinafanyika kwa wakati mmoja.
Yallah. Mmoja.
Wakati wa kwanza kuuvuta ule uchawi wenyewe, lakini kadhalika na kuutengua usilete madhara au kuendelea kuleta madhara katika mwili wa mwana Adam biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Uchawi. Naam. Mwanadamu. Allahu akbar. Naam.
Kisha baada ya kuandika katika hali ya namna hiyo, kisha baada ya hapo utaandika maneno haya yafuatayo: wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Naam.
Yani baada ya kuandika ile aya katika Suratu Zalzala mara tatu, kisha utaandika aya hii wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Naam. Subhanaka.
Utaandika katika hali za namna hiyo.
Naam.
Unaona tunavyokwenda kutegua sasa yale matego ya kichawi na namna ya kumfanya mwanadamu abaki kuwa salama na mwenye afya tele biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kisha baada ya hapo sasa umeshaandika ndani ya lile jagi sasa, waktubi arbaa awraqin, utaandika pia karatasi nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa alsiquhum fi arkani almajura, alafu zile karatasi nne utazibandika kwa nje katika lile jagi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jagi. Jagi.
Tena kharij wa hadha ma taktubu alaiha, na haya ndiyo maneno ambayo utakayoyaandika juu ya zile karatasi nne ambazo karatasi hizo umezifanyia talsiq, kwa maana umezibandika hizo karatasi nje ya raundi ile ya jagi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nne. Naam. Jagi.
Utaandika maneno gani? Utaandika maneno haya: qala afritun minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin.
Naam.
Haya ndio maneno utaandika katika zile katika karatasi nne.
Zile karatasi nne. Nne.
Hii ni aya nzito. Qala ifritun minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin.
Naam.
Kisha baada ya kuwa tayari umeandika na umeziambatanisha katika jagi, watatluqul bukhura, utaanza kubakhiria pale, utafukiza kwa yani vile yani kwa kazbara ndio nzuri zaidi.
Naam.
Watughatta almajura ba'da alqiraa, kisha baada ya hapo utaanza kusoma, yani kuanza kufanya kisomo cha haya ambayo nakuja kuyaeleza.
Naam.
Wakati sasa jagi umefanyaje? Umelifunika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Funika.
Utaanza kusoma, utasema uhduru ilayya bihadha al'amali in kana fil hawai fanzilu bihi wa'tu bihi sari'an wa in kana madfunan fil bi'ri au fil barri au fi baharin au fi qabri au fi sahali au fi jabalin fatu bihi sari'a mathalul barqil khatif wa in kana fil kharazat Au fil ammarat au fil kharabat au fil mazabili au fi ayi mahalli kana fa'tu bihi sari'a. Mathalu lbarqi lkhatifi warrihi lasifi bihaqqi man qala lissamawati wal ardi itiya taw'an aw karaha qalata ataina at-ta'i'in. Wa bihaqqi haliyatin za'ya ummi Musa kalimu rabbi wa bihaqqi at-ta'i wal ya'i al-muwakkilain bihadha al-qasami haya barakallahu fikum wa alaykum wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Naam.
Kisha baada ya kuwa tayari umeshasomea haya, na utasomea kwa idadi ya batali sihiri, yani kila mmoja miongoni mwetu ana hisabu inaitwa batalu asihiri.
Naam, As-sihri.
Batalu sihiri ya kwangu mimi ni tofauti na batalu sihiri yako al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Lakini kadhalika batalu sihiri yako wewe Sheikh Hussein bin Diwani ni tofauti na batalu sihiri ya ndugu yetu anayetufuatilia hivi sasa.
Naam.
Na hapo ndipo penye maarifa ya salahul amri, kufanikiwa kwa jambo.
Jambo.
Fa innahum yahdhuruna bihi, katika hali ya namna hiyo ule uchawi utavutwa na utahudhuria pale. Wa alamatul hudhuri ghauranu alma, na alama ya kwamba uchawi tayari umefika pale, utaona maji yana ishara za kuchemka na kutikisika mle katika jagi, katika hali ya namna moja au nyingine. Faamuru sahiba sihr, ukishaona dalili za namna hiyo, muamrishe yule ambaye sasa mnamfanyia tendo la kumfungua machawi abaki salama na maradhi yaondoke. An yadaa yadahu fil mai, aweke sasa mkono wake ndani ya yale maji ambayo yaliyo ndani ya jagi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jagi.
Kisha waqira'il qasama, kisha utasoma hii qasam 7 marat, mara saba sasa.
Naam.
Kwa maana utaanza uhdhuru ilayya bihadha al-amali in kana fil hawa mpaka pale mwisho.
Naam.
Kisha utaisoma mara saba, alafu kisha baada ya hapo, baada ya kuwa umemaliza ile mara saba, utamwambia toa mkono wako. Atatoa mkono wake, alafu utabandua yale makaratasi katika yani nje ya jagi, utayaweka mule mule ndani ya maji yale, kisha utazitoa zile karatasi.
Naam. Jagi. Naam. Jagi.
Fayurashi bihi jasaduhu, yani atarashi katika mwili wake, yani atachukua yale maji atarashi katika mwili wake.
Mwili wake.
Fa inna sihra yanhallu fil waqti wal hali, hakika uchawi namna ulivyo utafunguka na kuondoka katika muda huo huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo ambayo tulokwenda kuyafanya katika jiji la Mombasa nchini Kenya.
Naam.
Kwa miongoni mwa watu wetu, alhamdulillah, alisumbuka sana takriban miezi 8, ni mgonjwa, maradhi yake hayaeleweki. Alhamdulillah, muda mfupi tu Mwenyezi Mungu amempa ponyo, kampa shifa kupitia katika taratibu hizi.
Hizi
Kwa hiyo kila kitu kifanywe kwa ilmu na maarifa, bila shaka utayafikia malengo.
maarifa
Wengi katika wanaosomea na wanakuambia ruqya sharia, ruqya sharia, wana ilmu tu lakini maarifa hawana.
hawana.
Ndio maana utaona unasomea sana na mtu haponi. Na hizi ni taratibu za kimaarifa ya kiilmu. Hapa hakuna shirki wala hakuna kufuru.
Naam.
Kuna majitu yamepandikizwa ujinga katika vichwa vyao, yani yeye akiwa hajui kitu basi hicho kitu ni kufuru, akiwa hajui kitu basi hicho kitu ni shirki.
Hakifai,
Yani ni majitu majinga sijawahi kuona katika hali ya namna hii.
ni bid'a.
Hapa utaona linakuja jitu linakwambia hiyo ni shirki, ni shirki. Unamwambia taarifu ya shirki ni nini? Sasa taarifu ya shirki na akileta na hichi kinachofanyika hapa baina al-mashriqi wal maghrib.
Wal maghrib
Yani ni watu ambao ni waongo, wanawadanganya watu katika kumzushia Bwana Mtume Muhammad vitu ambavyo sio shirki, wao wanasema ni shirki.
sallallahu alayhi wasallam. Ni shirki,
Vitu ambavyo sio kufuru, wao wanasema ni kufuru.
ni kufru.
Sasa ukimuuliza swali, wewe hicho kidonge cha Panado au penkila ambao unaitumia, wapi Mtume alisema wewe tumia penkila?
Hakuna
Hakuna. Kwa nini unatumia?
teknolojia.
Watu ni wapuuzi kabisa hawa. Lakini ukisoma katika tabu lile la Mayahudi wameeleza hivyo, miongoni mwa vitu vya msingi waliosema kuupiga vita Uislamu na kuuharibu ni kuhakikisha wanapandikiza katika vichwa na akili za watu tafsiri feki, sio ile ambayo waliitaka Mwenyezi Mungu na sio ile ambayo waliitaka Bwana Mtume Muhammad.
Naam, naam, sallallahu alayhi wasallam,
Yani leo imefikia wakati ukisema bana dawa hii imeniponyesha, mshirikina wewe. Kwa nini kusema Mungu ameniponesha kupitia? Yani eti ukisema hivyo ndio majitu majahili sana haya katika mazingira kama.
ndo sawa. Allahu akbar.
Kwa hiyo ni kuyahurumia tu. Sisi tunajua tunachokifanya, hakuna ushirikina hapa wala hakuna ukafiri hapa. Tunajua tunachokifanya na tunajua kabisa kinachofanyika kipo sahihi, hakina mushkili wa hali ya aina yoyote. Ni wewe tu akili yako wewe itakuwa ndogo, ndio maana utakuwa huoni haya ambayo tunayazungumza katika hali ya namna moja au nyingine.
Yoyote.
Unajua kuna msemi mmoja wa Kiarabu anasema kuna baadhi ya watu ambao yandhurunaka biaini tabiatihi, yani yeye wanakutazama wewe kwa jicho la tabia zao.
Naam, tabia
Kwa kuwa wao wana tabia ya ushirikina, basi wanajua na watu wengine ni hivyo hivyo, ni washirikina.
washirikina,
Yani hawa watu ina maana hata ile la Bwana Mtume Muhammad alipokuwa anatoka Maka kwenda Madina, akachukua gao la mchanga, wanamwita na Mtume naye mshirikina.
Mshirikina.
Kwa nini kachukua gao la mchanga? Asingesoma tu Qur'an? Ama jitu majahili sana haya.
Allahu akbar.
Kwa nini ashike gao la mchanga asingesoma tu Qur'ani katika hali za namna hiyo?
Yani shekhe, hawa bwana ndivyo namna walivyopangwa, na lengo tu makusudi kabisa ni kwamba namna ya kuweza kusaidiana Waislamu kikamilifu kusipatikane, ili wao waendelee kuvuna yale ambayo wanayoyataka wao, kwa sababu wapo katika tenda.
Naam. Kabisa. Sahih. Naam. Sahih.
Ikiwa wataacha jambo liweze kwenda, kuna uwezekano 100% wao wakawa hawana malipo ya kile wanachokifanya.
Sahih. Sahihi kabisa.
Sasa ni hali ya hatari sana. Kwa hivyo kosa, na ndio maana sisi tunapotoa hizi darsa shekhe, naona kabisa kwamba kuna watu ambao wameamua kuweka vichwa vyao wazi, kuna kuviacha kwamba huru wanaweza kuona namna gani kitu kinachofanyika.
Mipango mikakati.
Na ndio maana kwamba tunawaambia wanaotufuatilia kwa vipindi vyetu vyote ni kwamba mfano kama ile jambo ambalo tunalolizungumza hapa, masala kuondoa uchawi. Uchawi ni hatari kwa sababu uchawi miaka mingi upo na una madhara kwa watu. Kwa kitu cha msingi ni wewe tu ambaye unajiona kwamba una madhara kutokanayo na machawi au sihiri zimekuandama, una maradhi kutokana na uchawi, basi taratibu zinatakiwa kuzifata za ukweli kabisa kuondoa uchawi ndio hizi ambazo ndani yake zina ilmu na maarifa, kinachofanyika kina maarifa ndani yake. Ndio maana unaelekezwa uweze kufanya wewe mwenyewe, lakini kanuni iko pale pale. Ukitaka mtu akufanyie, gharama hautazikwepa. Huo ndio ukweli wa mambo namna ulivyo. Kwa ndio maana sasa tunasema kwamba kwa wewe ambaye ndugu yangu atufuatilia wakati kama huu, ndugu yako amezongwa na maradhi yatokanayo na uchawi, au wewe mwenyewe unaumwa na maradhi ya uchawi ambayo umeshatibiwa sana hospitali nyingi sana bila kupona, bila shaka huenda maradhi yao kana kusumbua ni maradhi yatokanayo na uchawi. Kitu ambacho ni kikubwa zaidi ni namna ya kuweza kuipata namba yako ile ya kuweza kubatilisha huo uchawi wenyewe. Kuachana na hatua za kuandika aya, za kuandika makaratasi manne, kupatikana kwa jagi, jambo kubwa kabisa ni namna ya kuipata ile namba yako halisi ya kuweza kutegua tegua ule uchawi, ndipo palipo na jambo kubwa zaidi. Kitu kubwa ambacho naweza kukwambia kwa muda huu ni kwamba we unaweza kuchukua namba Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ukawasiliana naye kwa WhatsApp namba moja kwa moja, ukampigia simu akakusikiliza, akakushauri na kukupa mwongozo wa nini kifanyike kwa mazingira gani ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia zipo namba hizo ambazo za kupiga simu ya kawaida ya moja kwa moja, ukapiga simu ukasikiliza na ukashauriwa nini cha kufanya mambo yakaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kwa ndugu yangu ambaye wewe unasumbuliwa na maradhi ya uchawi, tumia nafasi sasa ili uweze kujinasua katika mtihani ambao umekumbwa kutokanayo na maradhi ya uchawi. Nafasi unayo, muda pia unao wa kuweza kujinasua. Achana kabisa zile akili za kushikiwa na mtu, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Huyo anajua anachokifanya kwako. Kwa hiyo wewe lazima uamke kwamba sasa Mimi nimeamka natakiwa lazima nitibiwe. Na kwa bahati nzuri shekhe, kuna jambo ambalo nilikuwa nimesahau kidogo hapa, inabidi tuwazindue watu.
Sahihi.
Nilipata swali mmoja kwa rafiki yangu, yeye si Muislamu, ni Mkristo.
Sahihi.
Akaniuliza hivi, ndugu yangu, mimi nina swali ambalo linanichanganya kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Sisi Wakristo tumetengenezewa mazingira ya kwamba tusiwe tunakwenda kutafuta matibabu nje ya hospitalini tu.
Sahihi. Naam.
Sasa mimi nakuuliza leo mambo yangu, je, nitakuwa nimetenda dhambi? Nikamwambia bwana, kwa hilo jambo acha mimi nilifuatilie kwa kina, halafu nitalirejesha kwako kupata majibu yaliyo kuwa sahihi. Sasa hapa ungeweza kuwazindua, kuachana na hawa watu ambao wao ni wametengenezwa katika akili zile, hata hawa ambao sasa hivi wajaribu kutaka kujua hili jambo pia limekaaje.
Sahihi. Hili jambo halina shida, yaani kwenda kutibiwa mahala popote pale hakuna tatizo, maadamu hizo tiba zitakuwa hazikushurutishi wewe kufanya ibada ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu
Kwa mfano, unakwenda kwa mtu anaandika kwenye nazi, haya ndio ile nazi ishakuwa ushirikina. Unajua watu akili zao ni ndogo sana. Sasa ukimwambia naomba aya Mtume anayosema, Mwenyezi Mungu anasema kuandika kwenye nazi ni ushirikina, hana.
ni ushirikina.
Atakuletea tena porojo porojo tu zinatoka kichwani mwake mwenyewe. Au naomba hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuandika kwenye nazi ni ushirikina, hana. Sasa kama huna, kwa nini wewe unakurupuka kuambia watu huu ni ushirikina? Hauoni kama unamzulia uongo Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad?
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni hatari sana. Yaani mambo ya kuropoka ropoka ni vitu hatari mno. Kitu ambacho ukiwa hujui uliza. Yaani mtu ameshindwa mpaka na Mkristo huyo kaamua aulize, lakini lenyewe linakurupuka tu.
Naam. Linasema tu.
Linakurupuka linasema.
Allahu akbar.
Hilo hilo linaenda hospitalini linafanya yale yale ambayo linalokataza watu, ndio linafanya hayo hayo katika hali. Lakini kwani kwa sababu kule ni hospitalini linafanya. Yaani haya majitu haya yana akili ndogo mno.
Huku
Mimi naweza kusema hata ya kuku ina afadhali katika hali za namna.
Allahu akbar.
Kwa hiyo ni kuyahurumia tu. Mimi nikwambie ndugu yangu unayetufuatilia hivi sasa, hapa kwetu sisi hakuna ushirikina wala hakuna uchawi wala hakuna kufuru. Ni ilmu ya kawaida na sheria inaikubali 100% biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo msidanganywe danganywe mkatiwa porojo porojo. Tuna watu ambao wapo kwenye tenda maalum ambao wametengenezwa katika utaratibu wa namna hiyo. Wakati wanakuzuieni nyinyi, wao wanaingiza mishahara kwa utaratibu huo.
Naam.
Kuweni makini sana na haya majitu, ni majitu hatari sana, yametengenezwa na mazayuni wa Kiyahudi kwa lengo hilo la hali za namna hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na tunaamini kabisa njia hizi zikifanywa watu wengi sana wanafanikiwa biidhnillah. Achana na yale mambo unaambia hii ni ruqya sharia, ruqya sharia, alafu ruqya sharia yenyewe unasomewa miezi 6 na uponi. Sio kweli, hiyo sio sharia. Maana yake huyo anayesomea miezi 6 na kupona kwenyewe uponi, maana yake kabisa huyo hajui, yani hajui anachokifanya, ndio maana yake. Lakini mtu akijua anachokifanya ni rahisi tu, unategua tu pale palipo na mitego, habari imekushinda. Kasema Ibn Taymiyyah, mimi sina kitabu kinaitwa Ahkamu Taamuli Ma'al Jinni wa Adabi Ruqi Shar'i, sinacho.
Naam. Ndio.
Si Ibn Taymiyyah akasema hayo maneno, kwani ya kwangu mimi?
Allahu akbar. La, ndugu unatufuatilia na mtazamaji wetu ambaye uko pamoja nasi, mimi nikwambie tu njia zikifuatwa zinavyotaka, basi bila shaka mgonjwa ana asilimia nyingi sana za kupona na kuwa salama kabisa.
Hatari sana.
Kitu kikubwa lazima ukubali kufanyiwa na mtu mwenye elimu pamoja na maarifa. Kuna mtu anaweza kuwa na elimu maarifa hana, maana yake atakupotezea muda tu. Ndio maana tunasisitizwa sana kufanya kile unachokijua. Ukifanya unachokijua kuna uwezekano kufikia katika matunda yale ambayo unayoyatafuta. Ndugu yangu ambaye umesumbuka sana maradhi tukanayo na uchawi, basi tumia fursa hii na utaratibu huu ili kuweza kuondokana na maradhi haya ya uchawi. Kheri nyingi zitapatikana. Mtafute Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali kupitia namba hizo ziona hapo kwa WhatsApp number, ili uweze kumpigia na akusikiliza, akushauri nini cha kufanya ili kheri nyingi ziweze kupatikana. Lakini pia unaweza ukapigia kwa namba hizo za moja kwa moja za kawaida, lakini pia kutuma meseji ya kawaida, nayo pia ukasikilizwa, ukashauriwa na ukapewa mwongozo wa nini kifanyike, na mambo yanaweza kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kheri nyingi zitapatikana. Tukutane tena katika kipindi chetu kingine kijacho ambacho bila shaka mambo ni mazuri. Usibanduke, baki hapa katika chaneli bora kabisa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Nikwambie tena, endelea kuwa nasi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756 634277.
Au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.